Ni mwanasheria mkuu wa serikali ya mbinguni na asalimu kwa jina la serikali ya mbinguni.
Utumishi uendelee.
Nitasoma kesi namba 1 kifungu cha 150 inayohusu Yesu ni mwana wa Mungu. Karibu msoma mashtaka.
Asante mtukufu jaji kwa kunipa nafasi hii. Mtu huyu Yesu anadai kuwa ni Mungu wakati yeye siye.
Mtuhumiwa, je, ni kweli wadai kuwa wewe ni Mungu? Mtuhumiwa, je, ni kweli wadai kuwa wewe ni Mungu?
Hapana, si kweli. Mimi sidai kuwa Mungu. Mimi hasa ni Mungu. Mungu ni baba yangu. Siku ile aliyobatizwa, Mungu baba yangu aliniita mimi mwanaye. Tazama Mathayo 3 mstari wa 7.
Asante. Mshtaki, je, una ushahidi gani wa kuthibitisha kuwa mtu huyu anadai yeye ni Mungu na wakati si yeye?
Mbona anaruhusu watu kufanya kazi siku ya Sabato?
Je, mtuhumiwa, mashtaka haya ni ya ukweli?
Ndiyo.
Je, una ushahidi gani mwingine wa kuthibitisha kuwa mtu huyu si Mungu?
Mbona anafundisha kwa mamlaka ya nani na kwa ruhusa ya nani?
Mtuhumiwa, una mashahidi wowote wa kutetea katika kesi hii?
Ndiyo.
Asante. Karibu Nabii Isaya.
Asante mtukufu jaji kwa kunipa nafasi hii. Mimi ni nabii Isaya. Mimi ni nabii wa Mungu. Mungu amenituma kuwapa ujumbe huu, kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume Yesu. Ndiyo, sheria hii nakumbuka ilitungwa mwaka 4 kabla ya Yesu Kristo kuzaliwa, na inapatikana katika katiba ya Isaya ibara ya 4 ibara ya 6 kifungu kidogo cha sheria namba 9.
Je, kuna shahidi yeyote anayethibitisha kuwa mtu huyu ni Mungu? La, kama yupo karibu Yohana Mbatizaji.
Asante mtukufu jaji kwa kunipa nafasi hii. Mimi ni Yohana Mbatizaji. Mungu alinituma kuandaa njia kwa ajili ya Yesu Kristo ajaye. Amenipa ishara ya kumtambua mwanawe.
Ilikuwa ni ishara gani?
Mungu aliniambia, yeye yule ambaye utamwona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye abatizaye.
Asante. Je, kuna shahidi mwingine anayethibitisha kuwa mtu huyu ni Mungu? Je, kuna shahidi mwingine ambaye anathibitisha kuwa mtu huyu ni Mungu? La. Karibu Simioni Petro.
Jina langu ni Simon Petro. Mimi ni mwanafunzi wa Yesu. Mungu amenihakikishia kuwa Yesu ni mwana wake. Ndiyo maana niliweza kusema kwa uhakika, wewe ni Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Hata ukitazama katika katiba ya Mathayo ibara ya 16 kifungu kidogo cha sheria namba 17.
Asante. Mahakama inauliza, kuna shahidi mwingine ambaye anathibitisha kuwa mtu huyu si Mungu? Ninarudia tena mahakama, je, kuna shahidi mwingine ambaye anathibitisha kuwa mtu huyu si Mungu? Mahakama inauliza tena, je, kuna shahidi mwingine ambaye anathibitisha kuwa mtu huyu si Mungu? La, kama hayupo, mahakama ya mbinguni inafunga kesi hii leo tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka 2025 na itafunguliwa tena tarehe 29 wiki ijayo ambayo itakuwa ni mwezi wa 6 mwaka 2025. Asanteni.
Safi.
Hii kesi tutashinda kweli?
Yaani sijui kama tutatoboa, maana mwenzetu ana mashahidi wengi unajua.
Tutashinda. Ukumbuke kipindi kile kwa Baraba.
Ehe.
Baraba alikuwa hana mwanasheria lakini alishinda.
Tutashinda.
Yeye akafungwa. Kwa hiyo tutashinda, lazima tushinde, lazima tushinde, lazima tushinde.
Tutashinda. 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 Tutashinda.
Iliyofungwa tarehe 15 kwa sababu maalum za kimashtaka. Kutokamilishwa kwa ushahidi kutoka kwa watoa mashtaka kutokuwepo. Kwa hiyo leo tunaendelea na kesi.
Asante. Kama alivyotangulia kusema mwanasheria mkuu wa mbinguni ya kwamba tulifunga kesi hii tarehe 22 na leo ni tarehe 29. So tunamkaribisha shahidi Farisayo ambaye hakuwepo wiki ambayo iliyopita. Karibu shahidi Farisayo.
Asante mtukufu jaji kwa kunipa nafasi hii. Mimi ni Farisayo. Nilimwona mtu huyu akipotosha taifa la JG Mlandege na akiwaambia wasitoe kodi ya Kaisari na akisema yeye ni mfalme Kristo.
Mtuhumiwa, nina swali moja kwako. Je, wewe ni mfalme wa Wayahudi?
Wewe basi.
Ninarudia tena mtuhumiwa, je, wewe ni mfalme wa Wayahudi?
Ndiyo.
Asante, kama alivyomsikia. Kuna shahidi mwingine ambaye anathibitisha kuwa mtu huyu si Mungu? Kuna shahidi mwingine ambaye anathibitisha mtu huyu si Mungu? Karibu Mtume Paulo.
Asante mtukufu jaji kwa kunipa nafasi hii. Mimi ni Mtume Paulo. Nimeandika vitabu vingi vya Agano Jipya. Mtu huyu hakuwa na dhambi, alikuwa ni mtakatifu, mtu asiye na mawaa na safi. Ni Mungu pekee awezaye kuwa mtakatifu kiasi hicho. Hata ukiangalia katika katiba ya Ibrania ibara ya 7 kifungu kidogo cha sheria namba 26.
Asante. Je, kuna shahidi mwingine anayethibitisha kuwa mtu huyu ni Mungu? Karibu Yohana.
Asante mtukufu jaji kwa kunipa nafasi hii. Jina langu ni Yohana. Mimi ni mwanafunzi wa huyu Yesu. Ninamtangaza kuwa Yesu ni mwana wa Mungu na yeye hasa ndiye. Nimemsikia akimwita Mungu baba yake. Tazama katika katiba ya Yohana ibara ya kwanza kifungu kidogo cha sheria namba 1.
Sasa shahidi, samahani, umesema ya kwamba mtu huyu ni nani?
Ni mwana wa Mungu.
Ni mwana wa Mungu. Asante. Kuna shahidi mwingine tena anayethibitisha kuwa mtu huyu ni Mungu? Mahakama, ninauliza, kuna shahidi mwingine anayethibitisha mtu huyu ni Mungu? Muingizeni yule pepo mchafu.
Mimi ni pepo mchafu. Mimi ni moja kati za roho zinazomtumikia shetani, kati za roho zinazomtumikia shetani. Najua vizuri sana mtu huyu ni mwana wa Mungu. Ukitazama pale katika katiba ya Luka ibara ya 4
Asante.
kifungu kidogo cha sheria namba 41.
Je, kuna shahidi mwingine anayethibitisha mtu huyu ni Mungu? Ninauliza tena, kuna shahidi mwingine anayethibitisha kuwa mtu huyu si Mungu? Basi muingizeni Daktari Luka.
Jina langu ni Daktari Luka. Mimi ndiye niliandika Injili ya Luka na kitabu cha Matendo ya Mitume. Kabla ya kufanya hivyo, nilitumia muda mwingi sana kutafuta habari za mtu huyu. Mtu huyu aliyezaliwa na Bikira Maria, mtu huyu mtakatifu, mtu huyu katenda miujiza mingi. Alitembea juu ya maji, aliponya wagonjwa, alifufua wafu. Yote mambo hayo anayoweza kuyafanya ni Mungu pekee. Asante mtumishi wa Mungu.
Asante sana. Mshtakiwa, mimi niko na swali juu yako. Kama shahidi wote wamesema ya kuwa wewe ni mwana wa Mungu, lakini kuna shahidi mmoja alikuja hapa akiwa hayuko sawa sawa, yaani hatujamuelewa vizuri. Sasa unawezaje ukathibitisha ya kuwa wewe ni Mungu na lihali shahidi wako mwenye amekuja kutolea ushahidi hapa umemwacha ameenda na mapepo yake? Sasa sisi tuaminije kuwa wewe ni Mungu? Karibu pepo mchafu.
Jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo. Amen. Ishi maisha matakatifu. Amina.
Amen. Samahani, samahani. Shahidi, karibu hapa. Una hakika? Angalia huko. Samahani shahidi, una hakika ya kwamba umepona?
Ndiyo.
Ni kweli? Onesha watu kama umepona.
Nimepona, Mungu kanikomboa.
Samahani, onesha tena watu kama umepona.
Nimepona, Mungu amenikomboa.
Amen, amen, amen. Kama mnavyotuona, mimi ni judge, unaweza ukasema mwanasheria ama hakimu ambaye anahukumu kesi inayomhusu Bwana Yesu. Kesi hii inaweza ikaishia hapa. Ninakwenda kutoa hukumu sasa kwa mtu huyu ambaye anasema kuwa yeye ni Yesu wakati si Yesu. Bwana asifiwe. Amen. Kutokana na mashahidi wote ambao ninyi mmewasikia, inaonyesha ya kwamba mtu huyu Yesu hakika ni mwana wa Mungu. Hakuna shaka. Haleluya. Hakuna shaka. Inabidi watu wote msimame. Inabidi watu wote msimame. Narudia, inabidi watu wote msimame. Bwana asifiwe. Jaji anatoa hukumu kwa mtu huyu. Narudia, kutokana na mashahidi wote ambao mmewasikiliza hapa na kuwasikia, mtu huyu Yesu hakika ni mwana wa Mungu.